Shirika la wambea duniani Shilawadu eti linadai kwamba wakati Mama Dangote akiwa na Baba Dangote mupya mupya kabisa kwa mzee Madiba nyumbani kwa Zari na wajukuu wao wawili, yani Tiffah na Nillan, eti Shilawadu wanadai kwamba Baba Dangote originali povu linamtoka huku Dar es Salaam. Inasemekana lakini eti Shilawadu wanadai kwamba Baba Dangote originali mzee Abduli anajilaumu mambo ya ninge, kwamba leo hii ingekuwa yeye bado yuko na Mama Dangote, basi maraha yote haya anayokula Anko Shamte angekuwa anakula yeye bata South Africa. Baba D, ndugu yako hapa Sudi Brown.
Wakumbuka. Haya mwanangu, nampia jando na unafiki gani?
Shwari lakini
Shanga shanga.
shikamoo bwana.
Haya jambo mkubwa.
Si jambo sasa. Huku bwana umesikia mambo ya Anko Shamte?
Nini tena?
Hujasikia kuhusiana na mambo ya Anko Shamte?
Shamte mimi simjua nini mwanangu.
Alafu na yeye anaitwa Abduli kama wewe.
Nani majina yangu yeye mtoto wa Mabeto nani?
Sasa anaitwa Abdul Shamte.
Afanya nini tena?
Unamfahamu lakini haushamsikia?
Ndio siwezi msikia ndio ananiambia.
Si ndo nani mume mpya wa mama nani, mama Nasibu?
Sababu mimi bana hiyo hapo nyanya huyo mkubwa basi. Sasa hilo ndio kuniambia mimi mshikaji wangu. Maana sisi mtu mzima na akili yake rafiki yangu. Sasa ndio kuna tena mimi swala kama hiyo hapa pamoja na wewe nataka mimi nikwambie nini? Sasa wewe.
Yani nilikuwa nataka kukuambia tu, yani anakula bata huyo.
Huyo hata kila baka mimi ndo muuzaji yani chochote cha kawaida.
Saizi wako South Africa huko.
Babu atakuwa Afrika kikubwa kwa Mungu tu kitu cha basi, mapito tu. Babu sio wewe fanya kazi zako hapa chakula. Tunaona unafanya kazi hapo utaenda kwa Mungu moja kwa moja.
Ndio.
Babu. Babu hata usishtuke babu, maisha tu babu na baba ndio usishtuke babu, kitu cha kawaida. Hali bata ni kitu cha kawaida tu.
Sasa watu anasema hii nafasi hii si ndio ingekuwa wewe hapo.
Amina babu, mimi naishi fresh tu, niko clean tu babu. Kwa hiyo kwenda South ndo kuniambia huku tena.
Wako huko na Tiffah kawapokea huko.
Babu hayo usibabaike, hayo mapito ya Mungu tu babu, kwa sio riziki yangu. Ingekuwa riziki yangu ingekuwa mimi.
Ndio.
Sijapangiwa babu, mimi sijapangiwa kwa hivyo. Yaani hivyo vitu Mungu hajanipangia kwa vyangu. Yaani hayo mapito tu babu. Sababu sio limbukeni, yani cha mtu anachopata hapo kwa kutolea macho sio. Hapo sasa hata Mwenyezi Mungu akupokee.
Kweli kweli kweli.
Sio bwege kwenye maisha yako. Yaani mwanamke tu
Sasa mimi mwenyewe nimekutana na watu wakawa wanasema hivyo, nikaambia ya mumjuagi Baba Diamond yeye hivyo vitu wala maindishi, yani kwake vitu vidogo sana.
baba tena navyo maisha sio maisha.
Una mpango wa kwenda kwa Madiba huko kuangalia wajukuu?
Babu, nikwambie. Sudi. Wewe babu si ndio hujaelewa mimi. Mimi kama mhusika kila kitu hiyo babu. Wajukuu watakuja wenyewe, kina mama watakuja wenyewe. Sasa nikwambie babu, ndio maana kuja tena kwamba mambo ya kawaida maisha tu, usibabaike babu, mapito tu hayo. Kwa mimi naishi babu. Kwani wala kila wakila kisu ile kila ugali na bamia sina raha, tunamka pamoja tu ndoto chooni. Kwani wala kila wakila kisu ile kila ugali na bamia sina raha, tunamka pamoja tu ndoto chooni.
Mambo ni hivi.